Imefunguka.
Kwa jina naitwa Dr. Henry Alex Mpumpi, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Gairo. Hospitali hii kwa mara ya kwanza ilipata fedha kwa ajili ya ujenzi mwaka 2018-19. Kipindi hicho ulikuja mradi kwa ajili ya majengo 7 ambayo ilikuwa shilingi bilioni 1.8. Fedha hii ilijenga majengo 7 ambayo ndiyo majengo muhimu kwa ajili ya utoaji wa huduma, ikiwemo jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la ufuaji, jengo kwa ajili ya kuhifadhia dawa, lakini pia ndiyo iliyojenga jengo kwa ajili ya maabara, lakini pia jengo la radiolojia kwa ajili ya huduma za mionzi. Baada ya hapo serikali imeendelea kuleta fedha kwa ajili ya kujenga majengo mengine, ambapo mpaka sasa tuna majengo 16. Katika hayo majengo 16 tuna majengo 15 ya kutolea huduma, lakini jengo moja ni nyumba ya mtumishi ambayo ni 3 in 1. Tuna jengo la wagonjwa wa dharura. Jengo hili ni jengo moja la thamani lenye vifaa vya thamani ambalo limejengwa kwa shilingi milioni 300 na vifaa tiba vya milioni 359. Hili jengo limetusaidia sana kuokoa maisha ya watu wengi, hasa wale watu ambao wanapata ajali katika maeneo mbalimbali katika hii barabara ya Morogoro Dodoma. Lakini pia imetusaidia kupunguza rufaa ambazo hazikuwa za msingi, ambazo hapo awali wagonjwa walikuwa wakipata changamoto njiani, lakini wengine pia walikuwa wanapata changamoto zingine zilizokuwa zinapelekea hata ulemavu. Kwa sisi kama uongozi wa hospitali tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli hii hospitali imekuja kipindi maalum ambacho wananchi wa Gairo walikuwa wanapata changamoto sana za kupata huduma za afya ikiwemo uzazi. Tukiwa na kituo kimoja tu cha afya, hiki kituo kilikuwa hakitoshi kutokana na idadi kubwa ya wamama ambao wanahitaji huduma hii. Hivyo kuja kwa hii hospitali tulipata jengo la mama na mtoto. Jengo hili limekuwa ni muhimu sana kwa sababu mpaka sasa tumeshahudumia wagonjwa 708, lakini pia operesheni zaidi ya 235 zimeshafanyika, na kama tunavyojua mpaka mama anafanyia operesheni, manake ule ni muda ambao maisha ya mama na mtoto ndio vinakuwa vya muhimu zaidi. Lakini pia tumepata chumba cha upasuaji na tunawashukuru sana MSD kupitia serikali ya awamu ya sita wametuletea vifaa vingi sana. Chumba chetu cha upasuaji kimekamilika, kina vifaa vyote kuanzia mashine ya kutolea dawa za usingizi, kitanda kwa ajili ya operesheni, lakini taa ya kisasa kabisa ili zile huduma ziwe bora. Lakini pia tuna mashine za kisasa. Tuna mashine kwa ajili ya kufanyia x-ray, ambapo katika hizi x-ray tuna mashine mbili. Tuna mashine ambayo ni fixed ambayo pia ni digital, lakini pia tuna mashine ambayo unaweza ikatembea, yani mobile. Lakini tuna vifaa vingi sana vya kisasa ikiwemo ultrasound mashine ya zaidi ya milioni 78, tuna nyingine ambayo ya zaidi ya milioni 48. Hizi zote zimeboresha huduma za uzazi, lakini pia magonjwa mengine ya kawaida.
Sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.